Na Sada, lakini mdogo wako kaingilia kati. Kwa hiyo hiki kinachomkuta ni sawa, kimkuta hata kimkute. Cha kufanya mwambie tu mdogo wako wa move on, achane na Ndewa basi.
Hapana, hilo haliwezekani. Hajaingilia penzi la mtu. Kama ingekuwa ni kuingilia, Ndewa mwenyewe ndo aliyemtongoza Agi. Kama angekuwa mpendi, asingemharibia usichana wake.
Hapo ingia vizuri hapo, anakuambia yeye ndo ameingilia penzi. Unasema hata kama ameingilia penzi, mimi siangalii kuingilia penzi. Mimi ninachoangalia ni udugu. Malizia kia mwisho nataka.
Ndio kia mwisho. Huku mnaangaliana mnachekeana kidogo.
Huyu leo nitampiga huyu.
Hey, umpige nani? Umpige nani?
Alafu usiniletee mdomo.
Mdomo nini wewe una
Mimi simu yangu haijaisha na bomoa nyinyi. Mimi kama simu yangu haijaisha na bomoa nyinyi.
Sina natuoni nani Adela mwenye nguvu basi.
Simu yangu haijaisha na bomoa.
Naona sifa hapa anapowaona.
Sifa kitu gani?
Hamna kutetea hapa.
Sifa Doto, sifa kiwemwe.
Simu yangu mimi iishe na bomoa.
Futa, futa, futa.
Subiri.
Tia dole.
Oh, sasa hivi napiga shot.
Tuone. Nilipie ng'ombe wangu.
Watakufa kwa nini?
Nitapiga na nyinyi.
Mimi niishe.
Nataka tushuti simu yetu ishe.
Mimi niishe.
Kwani mbona sasa
Angalia ngumi siku nyingi.
Oa, director utaondoka. Unasababisha ngumi. Ah, kumbe ndugu yangu basi.
Roll, roll, shoot.
Start.
Oa, unaona amewasha bado hajanani.
Ah, tunashoot.
Content.
Kitu gani kinaendelea?
Shot mimi siangalii nini?
Roll, action.
Anzisha simu.
Mpe key mwisho.
Action.
Hivyo hiyo si shoti yako.
Mpe key mwisho.
Wewe si ndo unanipa key.
Action. Mimi siangalii undugu. Action.
Kwa sababu Agi ndo kaingilia penzi la Ndewa na Sada. Kwa hiyo ni haki aliokuta ni sawa.
Mimi siangalia ameingilia penzi la Ndewa wala siangalii mimi. Mimi ninachoangalia ni ndugu wangu. Kwa hiyo sijali alianza nani au alifuatia nani. Naangalia mdogo wangu. Yeye ndo
After shot, after shot, relax, action.
After shot yeye ndio action.
Naangalia mdogo wangu yeye ndiye. Action.
Mimi naangalia tu udugu wangu. Sijui umenielewa. Ninaacha ushoga pembeni, sijali Sada tulisaidiana nini, yaani ushoga na uvua nauweka pembeni, nafuata mdogo wangu anataka nini. Naangalia maumivu ya mdogo wangu.
Unaona kumbe mna mapanga hivi.
Action.
Adela. Yaani hapa nina hasira. Yaani Sada ameniti.
Tuanze. Tuanze, director alikuwa ameingiza maneno yake hapa anasema
Action.
Adela. Yaani hapa nina hasira. Sada amenitibua sana. Yaani mdogo wangu mimi anateseka kwa sababu ya penzi lake na Ndewa. Alafu Sada anaingilia kati tu, yaani yeye anajiona amejiachia. Kiukweli sitokubali. Yaani mimi nitapambana kila ninavyoweza ili mdogo wangu awe na furaha. Tumebaki wawili tu. Nataka furaha ya mdogo wangu. Haiwezekani nimuone mdogo wangu anateseka.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Action.
Haiwezekani nimuone mdogo wangu anateseka kwa sababu ya Sada. Yaani lazima nitafanya juu chini arudishe mapenzi yake kwa Ndewa.
Doto bana. Yaani ulivyoishadia hilo swala utadhani wewe ndio waje.
Sikia eh?
Kwa hiyo script ya mwisho kwamba ni mshauri amfuate Ndewa.
Ah, yaani kwamba unamuelezea Ndewa, hakuna asiyemjua Ndewa tabia zake. Jitahidi tu mwambie mdogo wako move on kwenye hilo, kwa sababu inafahamika, amwache Sada nenda maisha, kwa sababu yeye ndiye aliyeshamkutania. Maana kama unakazia, lakini kwa namna nyingine. Kwa hiyo zinakuwa kama mada mbili.
Mkwe huyu ni mjomba.
Wako. Eh, Huyu ni mama.
Huyu mjomba. Ah, wakwe zako hao.
Ah, huyu mjomba.
Eh, huyu mjomba.
Huyu mdogo.
Sasa wewe maliza chakula. Nimekula kuku ingebidi aje mwingine, si ndio?
Huyu mama huyu mjomba.
Mama, mjomba.
After shot, roll.
Yes.
Roll chopi.
Yeah.
Naanza hapo.
Yeah.
Action.
Mkwe na mjomba, kama tulivyoongea, mimi napenda niwaambie kitu kimoja kwamba na nawahakikishia hili, kama mkinipatia Kendi na nikamuoa mimi, maisha yenu yatakuwa maisha bora sana hapa katika mtaa huu, katika wilaya hii. Yaani watu lazima waogope, watu lazima wajue kijana wa Durban amemuoa Kendi na anakwenda kubadilisha maisha. Na kuhakikisha hilo nilikuwa na mpango mmoja. Hivi mama, ushaipanda ndege?
Hapana.
Sasa mama, utakuwa unapanda ndege kama daladala. Unaendelea kule, yani ndege mjomba, ndege kama daladala.
Bandua hilo chupa, bandua tu kamba hiyo.
Nataka kusema kama yeye kaja Kariakoo. Kariakoo kuna
Maisha mengi hata ukija unafanya mengine ila huyu huyu huyu. Hapa.
Ambie kakake Adela.
Kaka Adela umuone.
Nimemkataa dada yangu.
Baba Stella. Asija kaniambukizia yule mtu maradhi. Yule na Wewe yule ukimwona kaingia wewe babu jimuvu.
Natosha.
Unamjua lakini na
On set, on set, on set, tuko location tuna shoot. Tuko location jamani, tuna shoot. Tunatafuta hela. Hizi zote njaa, so nini?
Jitambulishe kwamba wewe kaka yake na Adela.
Ah, hapo sitaki.
Kai, sogea kidogo. Kwa huko. Tena upande wa huko.
Ah.
Hapo humo fresh.
Kwa hiyo ngoma ni
Wewe hata kutoka hujatoka?
Kai hivi kidogo. Hapo hapo.
Nimekwambiaje wewe toka hapo, umenitumia message nguo, nimekwambia wewe toka sasa hivi, beba nguo tu moja tu kwa sababu una simu moja ya baa. Sasa mpaka sasa hivi hujatoka rafiki yangu, mimi najua ushafika hapo. Eh, ndio vaa hiyo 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 kwa tumependeza unaenda baa.
Inatosha. Kumbe na wewe usha left.
Ha? Kai, mimi nimeleft. Kwa hiyo nataka kuniambia mimi siko kwa dada zangu wala kwa kaka zangu, mimi niko katikati. Ah, Kai masiala jamani. Mimi nimeleft. Yaani inaonekana mimi shortcut ya kwenda kwa Pididi mimi. Makubwa. Mimi niko vizuri. Na kwamba kifo sasa kinakukaribia. Nikasema ngoja nimwepushe ndugu yangu na kifo. Ndio maana nimekwambia ukweli. Ujue mwanamke anatafuta, lakini uhai hautafutwi. Wewe ukifa bwana Kai ndio umekufa ndugu yangu. Kufa kupotea ndugu. Huu ni upendo mimi.
Labda nikuulize tu. Na wewe umetumwa na Mandota? Usinitolee macho, nijibu. Wewe ni kibaraka wa Mandota?
Yaani ina maana kuzungumza ukweli na kumuokoa ndugu yangu naonekana mimi tena na Mandota litu moja. Ah bwana Kai. Mimi Mandota hajaniagiza chochote, ila nimekuja kwa upendo wangu. Yaani kama kielele changu ndo kinaniponza niambie. Lakini nimezungumza kwa sababu najua wewe ni ndugu yangu. Ujue bwana Kai, wewe ukishafariki sisi kweli tutalia na machozi hayatoisha, yataendelea kubaki. Na sasa hivi ilipofikia ni pabaya, amewaandaa mpaka watu ikiwezekana wakuteke wewe ili usiweze kufanikisha swala lako. Kwa hiyo nikasema ngoja nikutane na ndugu yangu nimueleze ili ikiwezekana aachane na hili jambo. Wanawake wako wengi mjini. Unaweza kumtafuta mwanamke yoyote ukawa naye ndugu yangu kuliko kuweka leani maisha yako.
Bwana Maponda, nilikuwa nakuona mtu wa maana sana, kumbe ni bambanyao tu. Eh? Nilijua unanishauri mambo mazuri, unanipa madini, kumbe unanishauri upumbavu tu. Wewe ni snitch kumbe. Sasa acha nikuambie tu bro, ipo hivi. Hapa ni no retreat no surrender. Na wai tushari na nuia. Shari sharini atajulikana nani mshindi. Siwezi kumwacha Kendi kirahisi rahisi hivi. Napambana mpaka pumzi yangu ya mwisho, mpaka nimuoe Kendi.
Ha? Kaka, mimi natetea maisha yako mimi. Sina ubaya na wewe. Yaani wewe unaonekana kabisa kama umekunywa maji ni maji ya sanda. Yaani umeang'ang'ania yale maji ya mfu. Kwa sababu inakuwaje unajisogeza kwenye kifo wakati mimi nakuepusha na kifo? Sasa mimi niseme tu ndugu yangu. Wewe ukifa sio kwamba tukilia machozi yatatokauka. Tutalia katika muda tutasahau. Lakini mimi nakuokoa kabla hayo hayajatokea, basi ujiepushe.
Labda nikuulize tu. Na wewe umetumwa na Mandota. Wewe ni kibaraka wake? Eh? Usinitolee macho, zungumza, umetumwa na Mandota?
Mimi ni umbea wangu tu na upendo wangu wa dhati uliokuwepo kwa ajili yako.